Qala Yahya ibn Yahya Sheikh al-Bukhari wa Muslim rahimahullah, amesema Yahya ibn Yahya ambaye huyu ni sheikh wa Imamu Bukhari na Imamu Muslim, Allah tabaraka wa taala amrehemu. Adhabu ani sunnati afdalu min aljihadi. Maana maneno haya mazuri ni kwamba adhabu ani sunnati, kuitetea sunna. Watu wanataka kubomoa sunna, watu wanataka kuua sunna, watu wanataka kuibeza sunna, watu wanataka kuwabeza watu wa sunna. Kuitetea sunna na watu wa sunna afdal, jambo hilo ni bora zaidi min aljihad, kuliko jihadi ya mapanga, jihadi ya mikuki, jihadi ya mishale. Leo hii jihadi ya manyuklia, bunduki, bastola na silaha zingine. Hapa panaonesha nini? Mwanachuoni huyu mbora anajulisha kwamba jambo la rad, kuwaradi wale ambao wapo kwenye bid'a, wanapinga sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa hadithi zile ambazo wanaona haziendani na wao kwa mujibu wa manhaji yao waliojichagulia wenyewe. Wanataka kuleta taawili, wanataka kuleta tafsiri kinyume na vile ambavyo ilivyokuja katika mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume na vile ambavyo walivyofahamu masahaba, kinyume na walivyofahamu matabi'i na atba'u tabi'in. Hawa watu wanapokuwa wanapotosha, unatakiwa wewe uitetee sunna, na jambo hilo afdalu min aljihadi. Unarejea kwenye kitabu kizuri kinachoitwa Naqdul Mantiqi. Ukirejea kwenye kitabu hicho kwenye ukurasa wa 12 utayapata maneno haya. Tunajifunza nini? Kuwaradi watu wapingao sunna, jambo hilo ni ibada.